Na kusalimu katika jina la Yesu. Pungiane mikono hivi hewani, tusalimiane. Mkono wangu umeshaupokea huo. Amen. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa neema tena kuwepo nyumbani mwake. Tumependelewa na Bwana tena. Na kama tumependelewa, liko jambo anataka tulijue. Haleluya. Zaidi ya yote namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake mpakwa mafuta wa Bwana mahali hapa. Baba, Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya hii nafasi. Nimeipokea kwa kuogopa na kutetemeka, kwa sababu hatufanyi wenyewe, ila Mungu akikusudia kufanya na watu wake anafanya. Kwa hiyo katika wale waliokuwa akipita pita kaona na mimi leo naweza kufanya kitu katika madhabahu, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Leo naona Mungu ameanza kusema nasi tangu asubuhi, na ni kawaida ya madhabahu hii. Bwana asifiwe. Kwa sababu iko kwenye channel ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Nilipoona mtumishi wa Sunday School nikasema mbona kama ameshamaliza somo ambalo nitafundisha mchana, lakini nikajua ni channel ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akitaka kitu upokee anakusisitizia. Mimi nikitaka kumtuma mtoto aende nimaanishe lazima nimsisitize, ataenda. Haleluya. Kwa na Mungu wetu kumbe akitaka tupokee kitu chake anatusisitiza kwenye hii madhabahu ukitaka kufuatilia. Bwana asifiwe. Asubuhi tumejifunza juu ya sauti ya Mungu, kusikia sauti ya Mungu, lakini nimefika tukiomba, nimeona yale maombi yameconnect kabisa na somo pia tunaloendelea nalo. Leo nataka tuangalie somo hili ambalo Baba amefundisha mara nyingi, utumishi wetu katika nyumba ya Bwana. Lakini mimi nitaenda kipengele cha kusema mambo muhimu tunayopata tunapoamua kumtumikia Mungu kwa kicho. Hebu sema kwa kicho. Sema kwa kicho. Bwana asifiwe. Kuna mambo muhimu ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya watu wake wanaomtumikia kwa kicho. Tena anasema hayo mambo wakati mwingine aliandaa hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuweko, ili wale wanaompenda na kumtumikia wayapate au watembee katika hayo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mambo muhimu tunayopata kutokana na kumtumikia Mungu kwa kicho. Sasa nataka tuangalie kitu kimoja. Nini maana ya kutumika? Kumtumikia Mungu ni kufanya nini? Bwana asifiwe. Tunaposema kumtumikia Mungu, watu wengi wanachanganya na kuja ibadani. Hivi hapa ulipokuja hujaja kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni tofauti na kuja ibadani. Kwa nini? Kuja ibadani ni kuja kuhudumiwa. Wazungu wana neno wanasema service, si ndio? Tuna ibada, wengine wana ibada za asubuhi na za pili na za tatu. Ni kuhudumiwa. Service manake kuhudumiwa. Uko service unahudumiwa, sio unatumika. Bwana asifiwe. Ukienda hospitali, ukifika pale hospitalini, nani anatumika na nani anatumikiwa? Mgonjwa anatumikiwa, daktari anatumika. Bwana asifiwe. Na ukitumikiwa pale vizuri, unaondoka umefurahi na unamshukuru daktari, jamani, Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Jana nilikuwa na wifi yangu nilipeleka pale kwa hoi, dakika saa 12 tumeamshwa, tumeenda pale tukaona yuko hoi. Kupeleka hospitali yuko hoi, unaelewa hoi mtu hawezi kutembea. Lakini tulipofika pale kweli tuliomba Mungu akatenda, lakini tulipofika hospitali tukakutana na madaktari wakampokea, wakaanza kazi yao ya kumhudumia, wakamhudumia. Ilipofika saa 8 tukaondoka, tukaanza kurudi nyumbani. Mungu ameshamtendea muujiza, ameinuka, lakini wale watumishi wa Mungu wamemhudumia. Sasa hawezi kusema nilienda pale hospitali kutumika. Alienda kutumikiwa. Bwana asifiwe. Na kweli Mungu akamsaidia. Sisi tunapokuja ibadani tunakuja kuhudumiwa. Mwambie mwenzako umekuja kuhudumiwa. Tunapotoka nyumbani, elewa hili, kila Jumapili unapokuja unakuja kuhudumiwa na Bwana. Haleluya. Unahudumiwa tangu, haijalishi umefika asubuhi unaomba, unahudumiwa, unasikiliza Sunday school unahudumiwa. Sifa na kuabudu mahali hapa tumesikia kuhudumiwa. Wangapi wamesikia kuhudumiwa tangu wamefika? Haleluya. Haleluya. Tumekuja kuhudumiwa. Na Kwa nini tuje kuhudumiwa? Tunakuja kuhudumiwa ili tutoke tukiwa na afya, tutoke tukiwa wazima, tutoke tukiwa na nguvu za kwenda kufanya nini? Hapo ndio kwenye kipengele. Bwana asifiwe. Hizo nguvu za kwenda kumtumikia Mungu kwa kicho. Kwa nini? Kwa sababu tumezipata hizo nguvu kutoka kwenye madhabahu ya Bwana. Ndio maana ukiona wenzako tunakupigia simu njoo, sio kwamba tumepungukiwa eti tuko wachache. Tuna kiu uhudumiwe na Bwana. Tuna kiu ukutane na Mungu. Tuna kiu Mungu akuinue. Sasa atakuinulia wapi? Njoo kwenye kusanyiko, njoo kwenye service, njoo upate huduma yako. Bwana asifiwe. Hilo ndilo linalotusukuma kukuita uje mahali hapa. Mawazo yako yabadilike kabisa, kwamba labda wanataka niongeze idadi. Mimi naweza nikaenda mbinguni mwenyewe, lakini siwezi kwa sababu nimetumwa agizo na Mungu la utumishi. Lazima nikuhamasishe uje uhudumiwe, twende mbinguni pamoja. Haleluya. Tunaposema utumishi tuna maana gani? Kutumika ni kufanya kitendo au jambo la kimungu kwa uaminifu. Kutumika ni kufanya au kutenda tendo lolote katika nyumba ya Mungu au huko mtaani au kwenye maofisi huko, jambo lolote unatumika kwa kulitenda kwa uaminifu. Hebu sema kwa uaminifu. Sema kwa uaminifu. Huko ndiko kutumika. Tunaposema kutumika sasa kwa kicho, kuna bii yake. Kutumika kwa kicho manake nini? Kicho manake hofu ya Mungu, unyenyekevu kwa Mungu. Unapotumika kwa namna yoyote mbele za Bwana, hakikisha unatumika kwa kicho. Unapotumika kwa kicho, manake umeamua kutumika ukiwa umenyenyekea, unajua nafanya hili kwa ajili ya Bwana. Huyu Bwana mwenyewe ninayemfanyia ni mkuu, ni mwenye uweza, ni aliyeumba kila kitu, hata mimi mwenyewe ndiye aliyeniumba. Haleluya. Ukilitambua hilo, utafanya kwa hofu ya Mungu na kwa kutetemeka. Kumbuka, usichanganye hapo kwamba hatujaumbiwa roho ya hofu na mashaka mbele ya adui. Tumeumbiwa roho ya ujasiri na nguvu mbele ya adui. Lakini mbele za Mungu tunapaswa kuja kwa hofu na kutetemeka na kunyenyekea. Haleluya. Ukiamini ya kwamba huyu ninayemtumikia sio mwanadamu, huyu ninayemtumikia ndiye aliye na kila kitu, lakini nafanya kama sehemu yangu inayonipasa. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Kutumika kwa kicho. Unapomtumikia Mungu kwa kicho, hebu tusome katika Zaburi ile ya Zaburi ya pili. Fungua na mimi Zaburi ya pili. Nataka ufafanuzi tu juu ya kutumika kwa kicho. Zaburi ya pili na mstari ule wa 11, moja asome. Zaburi ya pili mstari ule wa 11.
Zaburi 2 mstari wa 11 Biblia inasema, mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka.
Bwana asifiwe. Mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni na kutetemeka. Hata ukiwa na furaha kiasi gani, lazima furaha yako ijue na furahi mbele za Mungu mkuu. Na kwa namna hiyo, badala ya kufurahi unasikia mtu analia. Sio kilio cha maumivu, ni kilio cha hofu mbele za Mungu kwamba Mungu amenipa furaha kubwa kiasi hiki. Jamani, kuna watu wakikutana na ndugu yake, labda alikutana siku nyingi, anafurahi mpaka analia. Haleluya. Ni namna ya kicho, amemheshimu kwamba jamani, Mungu umenikutanisha na huyu mtu kweli, maana sikustahili, kwanza nilijua hatutakutana naye. Sasa vipi mbele za Bwana? Amesema mwalimu wa Sunday school asubuhi, mbele za Bwana tunatakiwa kuwa na kicho.
Maana yake kuwa na hofu mbele zake, kunyenyekea mbele zake. Ukija hapa kwenye madhabahu, haijalishi umemkuta nani anaongoza maombi, umemkuta nani anafundisha Sunday school, umemkuta nani anaongoza ibada, umemkuta nani anaongoza praise and worship, nyenyekea na kutetemeka, kwa sababu uko mbele za mfalme wa wafalme anayesema mtumikieni kwa kicho. Haleluya. Kutumika, kuna aina nyingi za utumishi. Naomba tuangalie aina nne za utumishi. Aina nne za utumishi. Aina nne za utumishi. Jambo la kwanza, utumishi wa kiroho. Jambo la kwanza, utumishi wa kiroho. Utumishi wa kiroho. Utumishi wa kiroho tumesema mara nyingi hapa, baba amesema kwamba kuwa mwombezi ni utumishi wa kiroho. Kukaa kama mwombezi ni utumishi wa kiroho. Kukaa kama mwombezi. Unaombea nini? Unaombea watu wanaokuzunguka, unaombea familia yako, unaombea kazi ya Mungu, unaombea watumishi wa Mungu, unaombea wanafunzi, unaombea kila kitu unachosukumwa kuomba, ujue unafanya utumishi wa kiroho. Haleluya. Kwa hakuna mtu atakayesema sijui cha kuombea, manake hawezi kutumika. Kukaa kama mwombezi ni kukaa kwenye utumishi wa kimaombi. Bwana asifiwe. Ndio maana tumeweka na T4T huko mitaani, watu tuombeane, tukae katika utumishi wa kuombeana. Haleluya. Unapofanya maombezi unafanya utumishi wa kiroho. Unaomba Mungu afanye kitu, mfano ibada ya asubuhi. Ukiwa ni mshirika wa hapa kwenye hili kanisa, usikubali kuja kwenye ibada ambayo haujaiombea. Haleluya. Yaani tangu wiki imepita mpaka leo hujawahi tamka hata kitu kimoja huko nyumbani kwa ajili ya ibada ya leo. Usikubali. Usikubali. Fanya mabadiliko. Kuna vitu utavikosa, vitu muhimu. Hicho nacho ni kicho mbele za Bwana. Anapoona umeinama, unaomba Mungu, naomba ibada ya Jumapili ujifunue, uonekane, upitishe uponyaji wako, upitishe uponyaji wako kwa watu walio na dhiki, waliokosa amani wapate amani. Mungu ninaomba kwa ajili ya neno litakalohubiriwa. Mungu ninaomba kwa ajili ya watakao kuja kwenye ibada wasizuiliwe na chochote. Unaomba, unaomba kwa kila kitu. Mungu ninaomba walio tayari kufunguliwa katika ibada hii ya Jumapili hii wasizuiliwe na chochote. Unajua mtu anaweza kawa yuko tayari kufunguliwa, muujiza wake ni leo, alafu leo hayupo kwenye ibada. Shetani anabadilisha majira. Nini? Amekosa waombaji wanaomtumikia Mungu kwa njia ya kiroho ya kuomba na kuombea kila kinachoendelea kwenye madhabahu. Utumishi wa pili. Utumishi wa pili ni utumishi wa mali zako. Ukisali mahali hapa, lazima ujue pia sehemu ya utoaji ni utumishi wako kwa Bwana. Haleluya. Utumishi wa mali, vitu, muda, hayo yote ni utumishi wako kwa Bwana. Mali, vitu, muda, fedha ni utumishi wako kwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza kusali hapa na unataka Mungu akuguse, si ndio? Kama unataka Mungu akuguse, lazima ukutane na malaika wa mahali hapo. Hebu tusome kitabu cha Kutoka sura ya 23. Maana ya utumishi. Kila madhabahu ina malaika anayoihudumia hiyo madhabahu. Kutoka 23 mstari wa 20.
Kutoka 23 mstari wa 20. Biblia inasema, tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Amen.
Kila mmoja kwenye haya maisha kuna mahali Mungu amemwandalia pa kustawi na kustarehe. Lakini malaika wa Bwana yuko kwenye madhabahu ya Bwana, anawaangalia watu wanaoingia na kutoka, wakiachilia dhabihu zao na sadaka zao kwenye madhabahu, aende nao kila wanakoenda. Kwa utumishi mojawapo ambao Mungu anataka tufanye ni kwa njia ya utoaji. Hebu sema utoaji. Sema utoaji. Sema utoaji. Kwa kadiri unavyoiombea huduma ya mahali na kutoa, ndivyo Mungu anavyokutana na maisha yako. Kwa kadiri ambavyo najua nimepandwa kwenye hii nyumba, unaihudumia madhabahu kwa njia ya maombi na maombezi, kwa njia ya utoaji, ndivyo ambavyo malaika wanaohudumia hapa wanakuwa sehemu kwenye maisha yako. Haleluya. Wanawajua watu waliomo. Mungu anajua kanisa la Mtwivila wako watu kadhaa, na anaona wanavyojishughulisha na madhabahu, kuomba, kuombea, wanatumika na kwa ajili ya kutoa. Anasema malaika wa Bwana nenda na huyu. Malaika wangu nenda na, nenda na. Ndio maana akasema waliopandwa katika nyumba. Zaburi ya 92 mstari wa 12. Zaburi ya 92 mstari wa 12, soma pale.
Zaburi 92 mstari wa 12. Biblia inasema, mstari wa 12, Biblia inasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni.
13.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu.
Amen. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Nyua ni ulinzi, ni mamlaka inayozunguka ile nyumba ya Bwana. Maanake mahali hapa waliopandwa hapa katika nyumba, hajasema waliopandwa katika njia, waliopandwa katika uwanja, amesema waliopandwa katika nyumba ya Bwana. Na wangapi wanaamini hii ni nyumba ya Bwana? Haleluya. Kama ni mahali ambapo unaamini ndio nyumba ya Bwana, na Bwana amekupanda hapo, na amekupanda kwa sababu, haleluya, sababu mojawapo ni utumishi wako ndani ya hiyo nyumba, ni uhusika wako ndani ya hiyo nyumba, ni utendakazi wako ndani ya hiyo nyumba. Haleluya. Kwa kadiri unavyotenda kazi katika hiyo nyumba, anasema utastawi kama mtende wa Lebanoni. Mstari unaofuata sio wa 14, anasema hebu soma.
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee.
Watazaa matunda hata wakati wa uzee.
Watajaa utomvu, watakuwa na ubichi.
Watajaa utomvu, Watakuwa na ubichi. Haleluya. Maadamu naamini umepandwa na Bwana katika nyumba hii, hata katika uzee Biblia inasema utazaa matunda. Hata katika uzee utatoa utomvu utomvu. Kwa hiyo usikatishwe tamaa na lolote. Endelea kuamini na kutumika katika nyumba ya Bwana. Endelea kujitoa kama mwanzo. Endelea kujitoa kama tangu siku ambapo Bwana alikupanda. Maana naamini hakuna mtu aliyejipanda hapa. Wote tumepandwa na Bwana. Mchungaji amepandwa na Bwana. Mshirika amepandwa na Bwana. Viongozi wamepandwa na Bwana. Hoja ya msingi, tumepandwa na Bwana katika nyumba ya Bwana. Na kama tumepandwa, kuna jambo la kufanya hapo. Haleluya. Anasema tumepewa kuzaa matunda. Tena tutazaa hata katika siku za uzee. Sio tu katika uzee, hadi kama kumekauka utatokea utovu utovu fulani. Ule utovu utatufanya tuwe wabichi tena. Atasema kutakuwa na ubichi tena. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanaamini wamepandwa katika nyumba ya Bwana? Wangapi wanaamini mahali hapa nimepandwa na Bwana? Mwambie, Bwana Yesu uliyenipanda mahali hapa, neno lako limesema nitazaa matunda, nitastawi kama mtende wa Lebanoni, nitakuwa na utomvu na ubichi hata siku za uzee.
Hata siku za uzee.
Haleluya. Haleluya. Hayo yote ni kwa ajili ya watumishi wa Bwana.
Wanaogundua tuko hapa kumtumikia Mungu. Hatuko hapa kupoteza muda. Hatuko hapa kujifurahisha furahisha. Hatuko hapa kuingia na kutoka. Kuna agenda Bwana ametupa kwenye hii nyumba ya Bwana. Na hiyo agenda tuko tayari kuifanya. Agenda ya kwanza ni kukaa kama waombezi. Haleluya. Tunakaa kama waombezi, sio tutalia na mambo yetu, hatutaomba kwa ajili ya kazi ya Bwana na Bwana atashughulika na ya kwetu. Lakini tutatoa tulivyo navyo kwa kiwango tulichojaliwa na Bwana kwa ajili ya kazi ya Bwana. Maana tumepandwa katika nyumba ya Bwana kwa lengo moja tu, tupate kuhudumiwa na yule malaika. Kuna malaika anayepitaga analeta kuhuisha huo ujana, analeta kuchipusha tena. Tulikuwa tunaongea na mtumishi wa Mungu hapo nje, anasema, nikawa namwambia mama, ubarikiwe mwanangu kuniletea nyanya. Akasema, nakwambia Mungu amejibu maombi. Zile nyanya zilikuwa zimevunwa alafu zimechipua tena. Tunashangaa tunaanza kuvuna tena mara nyingine. Aliyepandwa katika nyumba ya Bwana atasitawi kama mtende wa Lebanoni. Naomba neema ya Mungu ikakustawishe uliyepanda katika nyumba hii, ikakuinue, ikakupe utomvu, ikakupe na vya sirini ambazo vimefichwa, kwa sababu umekubali kutumika katika nyumba ya Bwana. Umekubali kwamba nimekaa hapa kiutumishi. Yesu hataki waviziaji. Unaelewa waviziaji? Wale tunaoenda kwenye masherehe tunawajua waviziaji. Mchango hajatoa, kadi hanayo, wazamiaje si waviziaji. Kadi hana, lakini yuko mlangoni anasubiri wageuke nyuma ili achome ndani. Na kwenye nyumba ya Bwana usikae kama mviziaji. Haleluya. Kwa kiwango ambacho Mungu amekujalia neema, jishughulishe ndani ya nyumba ya Bwana. Jizungushe zungushe ndani ya nyumba ya Bwana. Usikae kama sanamu. Haleluya. Nataka nikwambie, ni kweli mtu unaweza ukasema sina kitu. Na Mungu, tutaona hapa somo ambalo Mungu amenipa jana. Amenipa somo kubwa sana hapa. Bwana asifiwe. Yaani juzi Jumapili nilikuwepo hapa, nafikiri nilikuwepo, nafikiri wale wahudumu, sio kwamba mlikosea, ila Mungu alitaka nipate somo. Bwana asifiwe. Niliingia hapa mbele kukawa hakuna maji. Tumekaa tumeendelea, baada ya muda mzee akasema nataka maji. Nikasema sasa kuhani anataka maji. Ikabidi nitoke kimya kimya nikakimbia pale dukani. Nimefika pale dukani, dada, niko na mamlaka, nipe maji manne. Nitakupa hela baadaye. Akasema sitoi maji. Nikasema dada, nakupa hela ninapomaliza ibada. Na akasema sitoi, nimeambiwa nisitoe kitu chochote bila hela. Nikataja cheo, mimi ni mama mchungaji wa hilo kanisa. Akasema pamoja na hilo nimeambiwa nisitoe kitu chochote bila hela. Manake najua. Nikataka kukasirika kidogo, si unajua tena binadamu. Lakini Roho Mtakatifu akasema ni mwaminifu kwa Bwana wake. Ikabidi nishuke niseme basi samahani, naomba tuongozane ili niwe mpole. Ikabidi nishuke niwe tuongozane, alafu nikifika pale nitachukua nitakupa nje ili nisirudi mpaka huku. Nilikuwa naepusha movement za kutoka na kuingia. Akanifuata, tukafika hapa, nikaweka maji, nikachukua hela, nikatoka kumpa, tukamalizana, kaenda. Amekuwa mwaminifu kwa Bwana wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Fungua na mimi Injili ya Luka sura ya 19. Huo utumishi mwingine siku nyingine tutaendelea. Naona muda unaenda. Twende Injili ya Luka. Nimekutajia utumishi wa aina mbili, mwingine utaendelea kwa wakati wako. Labda niweze kukutajia tu uandike, ila sitafafanua. Utumishi mwingine ni utumishi wa nguvu katika nyumba ya Bwana. Idara ya wababa, idara ya wamama, idara ya vijana, idara ya watoto, huko kote kunahitaji nguvu zako kuwajibika ili ufanye utumishi katika nyumba ya Bwana. Lakini utumishi mwingine ni juu ya ushuhuda tulionao. Unaweza utumike kwa njia ya ushuhuda tu.
Unapopita maisha yako ni ushuhuda. Unavovaa wewe ni ushuhuda. Unavyosema maneno yako mtaani huko wewe ni ushuhuda. Watu wanapenda kusema kama unavyosema, watu wanapenda kuvaa kama unavyovaa, maana umevaa kiushuhuda. Bwana asifiwe. Hayo yote ni utumishi katika nyumba ya Bwana. Watu watasema hao watu wamevaa hivi vizuri, wanapita wanaenda pale PHM Mtwivila, wakija hapa wanakutana na Mungu mahali pa makimbilio, wanajua kweli utumishi umeanza kwa ushawishi wa hali uliyokuwa nayo. Bwana asifiwe. Ulivyotembea, hujasema neno, ila ulivyotembea tu, unavyojibu tu, unavyosema tu, unavyovaa tu, wanapenda, wanavutiwa waje kwenye nyumba ya Bwana. Huo nao ni utumishi. Sasa twende Injili ya Luka sura ya 4, sura ya 19. Umepata pale? Anza mstari wa 11. Endelea.
Mstari wa 11. Waliposikia hayo, aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na wao walidhani ya kuwa ufalme wa Mungu utaonekana.
Walidhani ufalme wa Mungu utaonekana mara. Walidhani. Endelea.
Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata atakapokuja. 14. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. 15. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa waliowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. 16. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida ya mafungu 10 zaidi. Mstari wa 17, akamwambia, vema mtumwa mwema na mwema, kwa vile ulikuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10.
Ndiyo.
18. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. 20. Akaja mwingine akasema, Bwana, hilo ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso. Kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe, ulijua ya kuwa ni mtu mgumu, niondoae nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watu wa riba, ili nijapo niipate pamoja na faida yake? Mstari 24, akamwambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Bwana akamwambia, Bwana anayo mafungu 10. Nawaambia kila aliye na kila kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho.
Amen. Bwana asifiwe. Tena wale adui zangu
wasiotaka ni watawale, waleteni hapa wachinje mbele yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika somo hili nataka tujifunze kitu kimoja juu ya utumishi wetu katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Umeona msomaji anasoma fungu la kwanza limeeleza habari ya mtu kabaila. Kabaila ni mtu ambaye ana tafsiri nyingi. Wengine wanasema ni mtu mwenye kiburi ambaye hajali watu, ana mamlaka makuu, lakini wengine wanasema ni mtu mwenye mamlaka ambaye ana mamlaka juu ya ukoo fulani, anaamuru mambo yatendeke au yasitendeke, yani anatawala. Kifupi, Bwana asifiwe. Sasa tafsiri ya mahali hapa ina maana habari ya Yesu kama mtawala. Bwana asifiwe. Yesu kama mtawala na mfalme ametoka mbinguni. Sisi tunajua alikuwa mfalme tangu hapo, lakini alikuja akaacha enzi yote na mamlaka akashuka ili aje ajipatie ufalme hapa duniani. Alipokuja kujipatia ufalme hapa duniani, akawatafuta watu, akawapa mitaji. Hebu sema mitaji. Wazalishe hata ajapo. Ndipo nikapata somo lile la Jumapili nililosema, ile ushuhuda niliyosema Jumapili, kwamba Mungu alichofanya duniani kuja, ilichomgharimu, nikawa nawaza kilimgharimu nini mpaka mtume Yesu aje? Kumbe anataka faida katika hii dunia. Mungu ameleta, anataka uzalishaji katika hii dunia wa ufalme wake.
Alipoona yule adui ametupwa huko, ameharibu dunia, akatamani ufalme wake tena urejee hapa duniani. Bwana asifiwe. Na yeye amekaa kwenye mbingu za mbingu, hawezi kuacha mbingu za mbingu aje hapa. Akatafuta wakili wa kusimama hapa duniani aeneze ufalme wake, naye ni mwanadamu ambaye ni mimi na wewe. Haleluya. Kwa hiyo uko hapa unawakilisha serikali ya mbinguni. Uko hapa unawakilisha mamlaka ya mbinguni hapa duniani. Bwana asifiwe. Anasema mbinguni ni mahali pake pa kuweka pa kukaa, duniani ni mahali ameweka miguu, lakini amewapa wanadamu wanatawala. Haleluya. Ametupa sisi tutawale. Akatoa mfano huu. Ni Yesu mwenyewe aliutoa huu mfano. Ameingia kwenye mji wa Yeriko, amemponya yule ameingia nyumbani kwa mtoza ushuru Zakayo, amemuona Yesu, amejieleza alivyojieleza, akasema mwana wa Adamu amekuja kuokoa na nani kilichopotea. Akasema baada ya kusema hayo ndio akawapa huu mfano. Akasema mtu mmoja kabaila. Manake Yesu mwenyewe alijitolea mfano kwamba anaponiokoa mimi, anapokuokoa wewe, kuna jambo amefanya. Anasema alifanyaje hapa? Aliwaita watumishi wake 10. Bwana asifiwe. Lakini ninaposoma hapa haisemi wale 10, imeishia wangapi? Watatu ambao walitoa hesabu. Manake yawezekana walikuwa 10 wengi, lakini watatu ndio amewasamalize hapo waliopewa hesabu. Wa kwanza alipewa mafungu 10, wa pili akapewa 5, na watatu akapewa 1. Haleluya. Alipowapa hayo mafungu, yule wa kwanza alipopokea tu lile fungu akaenda kuzalisha. Maana yake sasa amepokea lile fungu akaenda sijui kuuza kuku, maana mimi nauza kuku au mayai, akaenda sijui kufungua hoteli, sijui alienda kufanya nini, lakini alienda kuzalisha. Hebu sema kuzalisha. Akafanya kwa bidii kuhakikisha anapata faida, na cha ajabu alipata faida nusu ya nani. Wafanya biashara wanajua, ukiona kuna kitu umefanya biashara kimeleta nusu ya mtaji, hiyo biashara inalipa hailipi? Bwana asifiwe. Inalipa sana. Akapata nusu ya mtaji. Alipewa 10, akazalisha 10. Mara mbili yake. Bwana asifiwe. Wa pili alipewa 5. Alipokuja bwana wake akasema nimezalisha tena ngapi? 5. Manake mara mbili. Sasa tuanze na yule wa kwanza. Alipewa 10, amezalisha 10. Anapotoa kwa bwana wake, anasema nini pale? Anasema vema mtumwa mwaminifu. Kwa manake ulikuwa mwaminifu kwa kile nilichokupa. Sasa kwa sababu umeonyesha uaminifu, umeufurahisha moyo wangu, umeniburudisha nafsi yangu, chukua na haya 10, nenda nayo, sipokei hata moja. Kwa hiyo ile alichozalisha mara mbili akapokea kikawa cha kwake. Akaja na yule wa pili akazalisha, akasema safi sana. Yule wa kwanza alisema nakupa mamlaka juu ya miji, na alipokuwa anawapa hakujua kama anagawa mamlaka. Alipowaita hakujua kama anagawa mamlaka. Ngoja nikwambie, alipozalisha alikuwa hajui kama amepewa mamlaka. Baada ya kuzalisha ndio anasema nakupa sasa mamlaka juu ya miji 10. Kama ulikuwa unafanyia biashara Iringa mjini, na kukabidhi Makambako, na kukabidhi Njombe, na kukabidhi Dar es Salaam, na kukabidhi na Dodoma, nenda kastawi mwanangu, nenda kajieneze mwanangu, nakupa mamlaka juu ya miji 10, maana umekuwa mtumwa mwaminifu. Alipokuja wa pili akasema nimezalisha mafungu 5. Akasema napo vema mtumwa mwaminifu, ninakupa mamlaka juu ya miji 5. Kama ulikuwa na Iringa, nakupa Morogoro, nakupa Dar es Salaam, Dodoma, nakupa Arusha, nakupa na Mwanza, nakupa na Tabora. Nenda kajieneze mwanangu. Alipokuja watatu akasemaje pale? Soma neno la Bwana, mtumishi wa Mungu.
20 nasema hivi. Akaja mwingine akasema, Bwana, Hili ndilo fungu lako.
Ndiyo. Hili ndilo fungu lako
ambalo nililiweka akiba katika leso.
nililiweka Akiba katika leso. Yaani nilikuwa mwaminifu, nikaona nisije nikatumia, nikaamua niweke kwenye nini?
Leso.
Nikaficha chini ya uvungu, akumalizia tu hapo, labda maana kwenye leso tunaweza kuweka, si leso hapo wanaweza kuiba. Maana aliweka mahali fulani ambapo mtu asiguse, hata ye mwenyewe asije kaingia ushawishi. Maana huyu bwana anamjua yukoje?
Mgumu. Kwa maana nilikuogopa kwa kuwa huu mtu mgumu.
Mgumu sana. Unafanyaje? Unatawanya?
Wasema waondoa usichoweka.
Waondoa usichoweka.
Wavuna usichopanda. Wavuna usichopanda.
Wavuna usichopanda. Kwa hiyo bwana, mimi matatizo na watu sitaki. Chukua iliyo, akamkabidhi. Alimwachia? Akasemaje?
Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe.
Na kuhukumu Kinywa chako, mtumwa mwovu wewe.
Ulijua kuwa ni mtu mgumu.
Ulijua mimi ni mtu mgumu.
Niondoae nisichoweka.
Niondoae nisichoweka.
Na kuvuna nisichopanda.
Na kuvuna nisichopanda.
Basi mbona hukuiweka fedha yangu kwa watu wa riba?
Basi hata ungeweka kwenye hisa. Kwa watu wa riba kina Mwendi pale benki, kuna benki ukiweka hata kama hufanyi biashara kuna siku utapata Faida ipo.
faida.
Maana we hujui, kwa hiyo unawawekezea wakusaidie kuzalisha. Angalau ningerudi ningeiona ile faida hata kama ni kidogo, kwamba uniambie tu bwana, niliamua niweke kwa watu wa riba. Nikaona nisikupe nisiendelee kukaa nayo, nikaweka watu wa riba, chukua faida. Kuna fundisho zito hapo Mungu anasema katika utumishi wetu katika nyumba ya Bwana. Kila uliyeokoka hapa katika nyumba hii, liangalie ono tulilonalo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndani ya haya maono hatuwezi kupotea njia, lazima tupate faida. Anasema maono yetu ni kuwa kanisa lenye uhai. Hebu sema uhai.
Uhai.
Kitu chochote kilicho hai kinakuwa na kuongezeka. Kitu chochote kilicho hai hakikai. Kikidumaa wote tunashangaa kuna nini kinaendelea hapa. Lazima kuwe na uhai wa kuongezeka. Haleluya. Baada ya kuokoka tunatarajia kuona huyu mtu ana move, anaongezeka kiroho, anasogea, sio kama alivyookoka tangu mwanzo. Lazima aongezeke, aonekane kuongezeka katika imani. Tunajua huyu mtu yuko. Kwa hiyo maono yetu ni kutaka washirika hai. Hebu sema mwenzangu, uko hai? Haleluya. Ni kutaka kuona Yesu akikuokoa unaendelea kukua na kuongezeka. Yesu akikuokoa ameweka uwekezaji. Hebu sema ameweka uwekezaji. Muulize mwenzako, unajua uwekezaji aliyoweka? Kila mmoja lazima ujue Yesu amewekeza nini baada ya kuokoka kwako. Tangu nilipookoka Yesu kuna vitu aliwekeza. Na vile vitu anataka vizae na kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Ukisoma katika Waefeso ile 4:8, kwa sababu ya muda, 4:8 anasema yeye alipopaa aliteka mateka akawapa wanadamu. Aliwapa nini? Aliwapa magari, aliwapa majumba, aliwapa fedha, aliwapa nini? Vipawa. Alimwaga pwa kwa kila mtu. Kwa nini imesemewa baada ya kuokoka kwamba baada ya kupaa? Hebu sema kupaa. Kwa sababu Yesu tunajua alikuja akafanyiwa mchezo aliofanyiwa, ile yote ilikuwa ni kukubali kuingia gharama ya utumishi wake katika nyumba ya baba yake. Ilimgharimu mpaka kifo akitekeleza utumishi wake katika nyumba ya baba yake. Alipomaliza ule utumishi, kupaa ilikuwa ni ishara ya Yesu kwamba ameshashinda sasa. Haleluya. Amepaa, ameenda mbinguni kwa Baba. Lakini akasema ufalme lazima uendelee. Agenda ya ufalme wa Mungu lazima iendelee. Itaendelezwa na nani? Itaendelezwa na nini? Anasema akamwaga vipawa. Haleluya. Wangapi wameona vipawa asubuhi ya leo vikituongoza maombi hapa? Waliowahi wamegundua kuna vipawa vilimwagwa, lakini vimekaa tu mahali vinasema, mimi najua wewe ni mgumu bwana.
Unaokota pasipo usipopanda. Mimi nimetunza kweli, umenipa vipawa. Navitunza sivitumii. Nimeviweka. Viko ndani yangu, najua. Siku ukija utaviona. Zamani tuliimba kipawa ulichopewa na Bwana. Ni hivyo eh? Kipawa ulichopewa na Bwana utadaiwa.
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 Kila mtu kwenye hii nyumba ya Bwana amepewa kipawa. Juzi alisema baba kwa wababa wakati wa mkesha, akasema kwa bahati mbaya sana mmeokoka. Usingeokoka udai kwa sababu hujui we ni sawa tuna wasiojua. Umeshaokoka, kuna vipawa Mungu amewekeza. Na vile vipawa anataka vitende kazi katika nyumba yake. Kwa ajili ya nini? Kueneza ufalme wake. Haleluya. Kuna waliopewa 10, kuna waliopewa 5, kuna waliopewa 1. Huhitaji kuhangaika na 10. We hangaika na hiyo moja uliopewa. Izalishe ili akija Bwana akuongeze, upewe mamlaka juu ya miji zaidi. Kile kidogo ulicho nacho unapokitumia Mungu anakuongeza. Ndio maana watu wamekuwa wagumu hata kutoa, wanajua nikitoa nitaishiwa. Kama Mungu aishivyo, hakuna mtu aliyetoa kwa Mungu akaishiwa. Kama hujaingia kwa tapeli, labda kama umeingia kwa matapeli. Maana siku hizi kuna matapeli. Mtumishi wa Mungu amesema kwa mzigo sana asubuhi hapa, sikiliza sauti ya Mungu. Anakusukuma kabisa hapa, toa, toa. Sio hisia za mihemko ya huko duniani inayoendelea. Toa we. Husemi kwamba we ni mgumu, ili unasema we nitaishiwa. Ndio umeshasema we ni mgumu. Moyoni mwako unasema we nitaishiwa, hii nitafanya nini? Mungu anasema toa hiki kwa ajili ya kazi ya Bwana. Toa. We unaweza kabisa. Mfuko mmoja wa simenti unaweza. Shilingi ngapi? 15,000. Hujawahi kutana na 15,000? Nimekutana nayo. Lakini we sasa mtaji. Maelezo, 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 utadaiwa. Kwa sababu hata hiyo hela uliyopata ni kipawa cha Bwana. Kimetumika. Kama umetengeneza andazi likanunulika, ni kipawa cha. Umefanya kazi ukaongezewa mshahara, ni kipawa cha. Na kama umepewa, uwe mwaminifu katika nyumba ya Bwana wako. Sio kwa mchungaji Msigwa, uwe mwaminifu kwa Bwana wako. Nimekwambia nilipata somo, yule dada habanduki hageuki. Amesema nimeambiwa nisitoe bila hela kwa sababu jioni nina mahesabu na Bwana. Halo? Bwana asifiwe. Hebu anza kusearch zile karama ambazo Bwana amegawa ndani yako. Anza kupeleleza vile vipawa vilivyo ndani yako. Wakati mwingine hata Jumatano nafika hapa hakuna hata mtu wa kuongoza ibada. Yaani watu wapo tu wanasubiri mchungaji aimbe, mchungaji aongoze, mchungaji hapana. Tutadaiwa wapendwa, tutadaiwa. Tutadaiwa. Bwana asifiwe. Una sauti nzuri ya kuimba huko, unaimba huko mtaani ni sawa, lakini hapa kwenye nyumba ya Bwana tukisema kila siku anataka jamani, karibuni kwenye praise team, tunataka watu wajae hapa, kama vile usikii kama haikuhusu we, utadaiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu sema kipawa nilichopewa na Bwana nitadaiwa. Yule ndugu wa kwanza aliyozalisha mafungu 10 alipofika akasema, nakupa mamlaka juu ya miji 10, nenda ukatawale huko, nenda ukastawi huko. Nataka nikwambie uliookoka, unataka uwanja wako upanuke, anza kumtumikia Mungu kwa bidii kwa kile kidogo unachokiweza. Kama ni kwa utoaji, kama ni kwa huduma ya maombi, kama ni kwa huduma ya nguvu, njoo fanya usafi hapa. Unapofanya unasema nafanya kwa kicho mbele zako Bwana. Nina deki hapa kwa kicho mbele zako Bwana. Sideki kama ratiba ya kina mama imeniangukia. Sideki kama ratiba niliyopangwa. Na deki kama karama ambayo Bwana umenipa na nguvu na afya ulizonijalia.
Ninapofyeka hapa nje, sifyeki kama tu kwamba labda mchungaji nione au nafyeka kwa sababu zamu. Nafyeka kwa kicho nikikuheshimu Mungu nayeabudiwa mahali hapa. Haleluya. Nafyeka nikikuheshimu Mungu. Nikisimama natangaza matangazo, sio kwamba mimi nimefaa sana kuliko wengine. Natangaza kama uishivyo Bwana, ni kipawa tu umenipa kwa dakika hizi, kwa sehemu hii. Kila mtu adhamirie kufanya kwa kicho mbele za Bwana. Ukidhamiria kufanya kicho mbele za Bwana, utamuona Mungu. Yule ndugu akaambiwa, nyang'anya hata hivyo vilivyo kwa huyo mwenye kimoja, mpeni aliye na vingi vingi 10. Wakajaribu kusema, si watu walilalamika pale. Wakasema Bwana anayo 10, anapewaje na hiyo moja? Akasema kila aliye na kitu ataongezewa, asiye na kitu atanyang'anywa hata kile kidogo alichonacho. Wewe endelea kusema sina kitu, mimi unajua sina kitu. Una kuni hata za kuuza? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi sina kitu, unajua mimi sina kitu. Mungu akisema na wewe, sikiliza sauti ya nani? Akisema na wewe, fanya kama Bwana anavyoelekeza. Fanya kama Bwana anavyosema kwenye nyumba ya Bwana. Nataka nikwambie, utaambiwa wewe ni mtumwa mwaminifu. Maisha ya wokovu tuliyopokea, kuna vipawa Mungu amewekeza. Vile vipawa anataka kwa ajili ya kuueneza ufalme wake. Unapotoa kwa ajili ya Bwana, unarahisisha kazi ya Mungu iendelee. Unarahisisha injili ya Mungu iende. Unapoomba kwa mzigo, unarahisisha ufalme wa Mungu uende. Unapoomba unasababisha mapepo yanapigwa, wachawi wanaangushwa, majini yanaharibiwa, nguvu za giza zinasambaratika, mkono wa Bwana unapita kuwahudumia watu. Umeirahisisha kazi ya Mungu, umesaidia. Hafanyi mchungaji peke yake, hawezi, kila tunayesimama hapa hatuwezi pasipo msaada wako pia. Kwa nini? Mungu amewekeza kwako ili kuisimamisha nyumba ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu umepandwa katika hiyo nyumba ya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nataka kusema hivi. Watu wa mji waliomkataa Yesu ni watu ambao alikuwa akisema kwa habari ya taifa la Israeli. Mstari ule wa 14 anasema, na wale ndugu walionikataa. Maana anasema wengine wanasema usitutawale, sisi hatutaki ututawale. Wale watumwa wengine walikubali kupokea zile talanta, lakini wengine wakazalisha, wengine hawakuzalisha. Leo mimi niliyookoka nimekubali kupokea talanta hii kuu ya wokovu. Haleluya. Na tumesema tunataka kuwa kanisa lililo hai linaloleta wokovu kwa watu. Likileta wokovu liwafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Wakishakuwa wanafunzi wa Yesu walete athari chanya duniani. Manake kokote tunakoenda, watu wa PHM Mtwivila tukaonekane watu wa tofauti, watu ambao tumejaa rehema na neema ya Mungu ndani yetu. Tunaposema tunasema maneno yaliyokolea munyu, yenye kuwafaa kila wanaotaka kusikia. Hapo tutakuwa tumetumia karama yetu vizuri. Unaweza usisimame hata kuhubiri hapa, maana si kila mtu anaweza kasimama. Ingawa uwanja umefunguliwa. Maombi Jumapili, na hii katibu endeleza sana huu msuli wa maombi Jumapili, kila karama itende kazi hapa. Haleluya. Kija hapa we nenda tu katibu, na mimi naomba, nataka nisimame ni ongoze maombi Jumapili ijayo, Jumapili ijayo, Jumapili. Jamani, tutamuua mtoto wa watu Elisha, kila siku amejipinda hapa, kila Jumapili, kila Jumapili. Bwana asifiwe. Wakati mwingine aende na kwingine akahubiri, hata kisimama hapa, lakini isiwe kwamba amekosekana mtu, isimame kwa sababu ni zamu yake imefika. Haiwezekani watu wote sisi tukakosekana, tutegemee mtu mmoja anasimama kwenye madhabahu, mtu mmoja. Tumetumwa na Bwana, tuna talanta tumepewa. Tusipozitumia tutadaiwa, hata kama tukaificha tutakuja kudaiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wako tayari kutumia talanta zao kuanzia leo? Kwamba Mungu nisaidie, nitumike sawasawa na talanta ulionipa. Nataka niseme nini? Wale waliomkataa Yesu ni watu wasiookoka. Lakini kuna waliookoka wanaweza mkataa Yesu.
Wakarudi nyuma. Ndio maana huwa tunaona watu wanaokoka na wanarudi nyuma. Wewe nataka kukuombea asubuhi ya leo, vyovyote itakavyokuwa, usijaribu kumkataa Yesu, maana atarudi mara ya pili, utapata aibu. Ingekuwa ni heri usimpokee. Umepata wokovu bure, gharama hii imegharimu damu yake Yesu, hujalipa chochote, lakini unarudi nyuma kila siku itwapo leo. Mimi wamenikwaza, unarudi nyuma. Mimi naona unarudi nyuma. Mimi nataka nikwambie aibu iko malangoni, kwa sababu Yesu atarudi. Tunaona huyu bwana Kabaila alirudi akaanza hesabu. Sema, Bwana Yesu, naomba unisaidie nisikukane kwa namna yoyote, nikupende, nikuamini kila majira, nikae na wewe, nikuamini kwa sababu ni Bwana. Hatuishi tu kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana, ni mfalme. Tumemwamini, kwa lazima tukae tukimwamini ili akirudi atukute tusifanane na wengine, kwa sababu walimkataa lakini bado ameendelea kuwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Yaani kukataa kwa Wayahudi hakukuzuia mpango wa Mungu. Kukataa kwa Wayahudi, Yesu huyu sio Bwana, ni mwana wa seremala nani, hakukuzuia mission ya Mungu. Amebaki pale pale, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Kwa hiyo hata kanisa la Mtwivila wote mkakataa, bado atabaki mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kwa hiyo ni bora tukaungana na mfalme wa wafalme siku zote, tuseme wewe Yesu ni Bwana. Ninapoamka niseme Yesu bado ni Bwana kwenye maisha yangu, sijaona Bwana mwingine. Wewe bado ni Bwana, wewe bado ni Bwana. Nataka nikwambie tunalitangaza jina la Bwana kila mahali. Yesu anataka watu wa kumtangaza kama Bwana kila mahali. Na wewe na mimi ndio mmoja wapo tumeokoka ili tumtangaze kama Bwana. Haleluya. Na kwa kadri tunavyofanya kazi ile, tumeahidiwa mambo makubwa sana. Haleluya. Utaendelea kusoma mwenyewe. Utumishi wetu unapaswa kuzaa matunda. Na kama unazaa matunda, manake biashara ya mbinguni inataka faida. Na Mungu ameahidi mambo muhimu kwa ajili ya wote wanaomtumikia. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza aliloahidi, mambo aliyoahidi, mambo muhimu aliyoahidi kwa wanaomtumikia. Injili ya Yohana 16:26. Soma pale. Mambo muhimu kama matatu hivi tusome, yako mengi kwa leo tuseme kama manne hivi, matatu. Jambo la kwanza, Injili ya Yohana 12:26.
12:26. Nasema mtu akinitumikia,
Anasema mtu akinitumikia, mtu akinitumikia. Hebu sema hapo na wewe mwenyewe, sema mtu akinitumikia.
Mtu akinitumikia.
Hajasema mtu akiwa anakuja kusali na kuondoka. Hajasema mtu akinijua. Unaweza kumjua Yesu na usimtumikie. Kuna watu wengi wamemjua Yesu wameangukia kwenye mtego wa kutomtumikia. Saa ya kumtumikia ikifika ananyanyuliwa kama winchi. Nataka niseme usiingie kwenye huo mtego, kwa sababu utakikosa alichokiahidi. Amesema atafanyaje?
Mtu akinitumikia na anifuate,
Anifuate.
Nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Na tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Umeona hayo mambo tuliyoahidiwa? Ndio maana tumesema hili kanisa kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Hebu sema kila mtu anayeingia mahali hapa ni mtumishi wa Mungu. Hata salamu zenu zibadilike, useme we Rebeka, sema mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu. Usiseme mtumishi tumbako muone mlandali, labda muone mchungaji. Kila mtu ni mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Kila mtu aliyoko hapa ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kuna ahadi za watumishi. Wangapi wanataka kuzikosa? Wangapi wanataka kuzipata hizo ahadi? Una kiu na hizo ahadi alizotuahidi? Inua mkono wako. Sema Bwana Yesu, nasimama kwa utumishi, sio mshirika. Mimi ni mtumishi, ni zaidi ya mshirika kwenye hii madhabahu. Asubuhi ya leo nimeelewa ya kwamba Mungu umeweka uwekezaji ndani yangu tangu nilipookoka. Nisaidie huu utumishi ni utumikie. Bwana asifiwe. Na utaipokea hiyo ahadi. Anasema mtu akinitumikia na anifuate. Lakini Baba yangu mahali pengine amesema atamheshimu. Halafu mimi na Mungu, yani Yesu mwenyewe anasema mimi na Baba na Roho Mtakatifu tutakuja ndani yake. Tukikaa ndani yake, hivi hao wote watatu wanataka kuzama kwenye moyo wako, lakini wanatafuta utayari wako wa kutumika. Haleluya. Kwa kadiri unavyotumika, nguvu za Mungu zinaingia ndani yako. Heshima ya Mungu inaingia ndani yako. Mungu akikuheshimisha, atakuheshimisha hata mbele za watu. Ghafla unaona watu wanakuheshimu mtaani, watu wanakuheshimu ofisini, watu wanakuheshimu kila mahali. Unaona unaheshimika tu. Kwa nini? Kuna dalili za utumishi ndani yako. Haleluya. Na ni utumishi ambao Mungu mwenyewe amewekeza. Mtu akinitumikia, Mungu anasema cha kwanza umfuate. Ukitumika kubali kumfuata Kristo. Maanake ufuate tabia zake, ufuate maelekezo yake, ufuate miongozo yake, uwe kama Kristo alivyo. Haleluya. Ishi kama Kristo alivyo. Unapoishi hivyo, heshima ya Mungu itakufuata tu. Hautaitafuta kwa gharama, itakufuata tu. Haleluya. Mimi nataka nikwambie hata mchungaji anayejiheshimu kwa Mungu, heshima yake inamfuata. Ukiona mchungaji anadai, hamjui mimi ni mchungaji wenu? Hivi wewe hujui? Hujui mimi ni mchungaji wako wewe? Hujui? Kuna mahali ujitathmini. Heshima hatuitafuti, inatufuata. Heshima hatuitafuti wala kwa gharama, inatufuata. Ni ahadi. Sisemi wa kudharau hatapatikana, wanaweza kupatikana, lakini hawana nguvu juu ya mamlaka iliyo ndani yako. Wanakosa mamlaka kwa sababu mamlaka iliyo juu yako ni kubwa zaidi, maana umeamua kumtumikia Mungu. Yaani ofisini kwako watake wasitake, watakuheshimu tu. Wasipokuheshimu, Bwana atasababisha tukio. Sema atasababisha tukio. Na akilisababisha tukio litawafanya wakuheshimu. Haleluya. Kama Mungu kamuuliza Yusufu, alisababisha tukio la njaa miji yote ili heshima ya Yusufu ionekane. Alisababisha njaa ili heshima kutoka kwa ndugu zake ionekane. Hata waliomdharau ndugu zake si walitaka hadi kumuuza, wakamtupa. Lakini Yusufu alikaza kumtumikia Mungu. Kila mahali alipoenda alikuwa mwaminifu kwa ajili ya Mungu. Alijua alivyowekeza Mungu, akafanya kwa uaminifu. Amefika kwenye nyumba ya yule Misri, hata hasemi hapa mimi nitategea. Unajua yule watatu tuliyemsoma, kilichomsababisha asizalishe uvivu, uoga, kutegea, kusuasua, udhuru udhuru, ndio kilisababisha ashindwe kuzalisha. Yusufu akasema mimi siingii kwenye huo mtego. Nimeingia kwa Misri, nimekabidhiwa kazi, ninafanya kazi. Nafanya kama kwa Bwana. Tena nafanya kwa kicho, kwa sababu namheshimu nani? Mungu. Angeweza kumwibia yule Misri. Anasema alikuwa hajui chochote ndani ya nyumba yake zaidi ya mke wake tu. Lakini anaona tu mazao yanafanya nini? Watu tunakosa uaminifu kwa vitu vidogo vidogo. Na Biblia imesema ukikosa uaminifu kwa vitu vidogo huwezi kuaminiwa kwa vitu vikubwa. Ukiwa mwaminifu kwa vidogo utaaminiwa na kwa vikubwa. Ndio maana yule mtu alipozalisha 10 akazalisha 10 akapewa 10. Yule aliyepewa kidogo hakuwa mwaminifu hata kwa hicho kidogo, akakifanyia uzembe. Hebu sema uzembe. Watu wengi ni wavivu sana. Mungu atusaidie. Atutoe kwenye uvivu. Halo? Bwana asifiwe. Atutoe kwenye uvivu, tutumie karama tulizopewa. Kuna mtu hapa anajua kutengeneza maandazi vizuri kabisa, lakini ametengeneza siku ya kwanza ya pili, maana ni kazi nayo sio rahisi. Kung'ang'ana na unga wa ngano kwani ni rahisi? Ghafla anaingiwa uvivu. Kesho tena afanye ile biashara. Usipofanya biashara hupati sadaka, hupati ya chakula, utakuwa muhitaji. Na karama ya Mungu iko ndani. Kuna watu ni mafundi vizuri kabisa, anaweza kachonga kisi sturi ikatoka vizuri kabisa, lakini amepiga randa siku ya kwanza ya pili, hata yali yuko barabarani. Si ndio vijana wetu wengi walivyo saizi? Hawataki kufanya kazi. Nilikuja kwenye mkesha wa baba hapa nikaona baba anasema, yani mimi kijana wangu alikuwa hivi na vile, lakini namshukuru Mungu saizi ameanza. Yani vijana hawataki kufanya kazi, wanataka wazee wafanye kazi.
Kijana analala mpaka saa 4 mpaka saa 5. Na karama anazo Mungu amempa. Mchango wa CFDs sina. Ukiuliza sina cha kufanya. Umeshindwa hata kusembua nyumba ya watu. Umeshindwa hata kulima bustani. Hapa hapa pale. Hey, Roho Mtakatifu sikutaka kusema haya lakini ananileta. Kile kichaka kimejaa pale, kinataka watu wakulima wapande bustani. Wapande bustani na ruksa kila mshirika wa humu ndani, lile ni eneo free of charge. Lima, panda bustani, uza mboga mboga, na wengine nyumba zinazunguka humu humu kwenye lakini amenyosha miguu. Una mboga ya 100. Halo? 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 Taranda uliopewa na Bwana utadaiwa. Umepewa nguvu, umepewa maarifa, umepewa uwezo wa kufanya vitu, umelala. Taranda sio kuhubiri tu na kufanya kazi za mikono. Ni taranta Mungu ametupa. Ni karama hizo amegawa. Ulitaka mtaji alete hela, uliza Waisraeli kama aliwapa hela. Aliwaambia iko nchi ijayo maziwa na, lakini walipofika waliona asali, waliona maziwa, waliona mabonde ya kufuga, waliona mabonde ya kulima, waliona miti mirefu ya kutundika mizinga, waliona kila kitu. Aliyeingia kwenye kuchakata alivuna akapata. Walokole tuache uvivu. Yule mwenzetu anasema nilificha kabisa kule chini, niliona wewe. Ndio maana na mwingine anasema mimi sitaki kukopa, naogopa madeni. Nataka nikwambie huwezi kuongezeka bila kukopa. Lakini ujinga ni kutumia ulichokopa badala ya kuzalisha. Unaenda Buraki unachukua hela unaanza kumega maandazi badala ya kuzalisha. Sema Yesu nisaidie. Hapo ameni hamna. Lazima tuzalishe. Tunakopa, tuzalishe, tunarejesha, tunapata faida. Mbona kuna sheria eti akina Mwendi, kuna sheria inasema ukionekana unajenga magorofa hujakopa unashtakiwa. Nilisikia hiyo habari. Yaani ukianza kuonyesha unafanya mabiashara makubwa magorofa nini halafu hujakopa unashtakiwa. Ndio hoja ya kwanza, umepata wapi? Una chanzo gani? Kwa mshahara huu wote tunapata mshahara wa 500,000 500,000, 200,000. Wanajua kanuni mojawapo ya kutajirika na kuongezeka ni kukopa. Kuna watu wameshajiapa hapa sikopi ngo, unajifunga na umasikini wako. Ishu sio kukopa, ishu ni kurejesha na kupata mikopo sahihi. Ongozwa na Roho. Sikiliza somo lile linaendelea la kumsikiliza Mungu. Kama ni mahali pa kukopa, nenda kakope. Ukisikia ndani Roho anagoma, acha, maana ni matapeli hao, watakutapeli. Lakini sio kujiapiza. Tutakuwa masikini ndugu zangu, na Yesu hakututakia umasikini. Alishafanyika masikini ili tuwe matajiri, ili tumiliki na kutawala. Tutatawalaje bila hela? Sauti ya masikini haisikiki. Na hilo ni neno la Bwana. Ukitaka nitakufunulia mstari. Sauti ya masikini haisikilizwi. Sasa usiposikilizwa utakuwa mgeni wa nani? Yesu tusaidie. Sema Yesu nisaidie. Fungua karama zote zilizo ndani yangu zianze kutenda kazi. Wewe ni mfanyabiashara, fanya kwa bidii zote, fanya kwa bidii, fanya kwa bidii kabisa. Lakini katika biashara yako nafasi ya Mungu iwe hapo. Hakikisha nafasi ya Mungu iko pale pale pale. Ili unapofanya biashara unajua una sehemu ya muda wa ibada na Mungu, lakini una sehemu ya fungu la 10 kwa Bwana, lakini una sehemu ya sadaka labda kwa wahitaji. Nafanya biashara kwa ajili ya watu. Unajua tunaishi kwa ajili ya wengine, huishi kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninaamini kuanzia kesho nitaona vituta vinalaluliwa hapo nyuma vya bustani.
Mimi pale nyumbani huwa nashangaa wamama tu wa makanisa mengine, unaona wanapita amebeba karoti, amebeba nyanya chungu, amebeba nini, haogopi ngongo ngongo. Hata kama leo nimemwambia tunavyo na kesho anakuja. Leo anabahatisha bahati yake, kesho kutu utashangaa, ngoja ninunue njegere, asi nipe njegere za 2000, ameshapata hela. Nasema mbona sioni mama wa KPHM anapita humu kwenye hizi nyumba? Kwani hawa wana rangi gani na hawa wana rangi gani? Halo? Najua tunafanya mambo mengine, lakini na hii nayo nakuongezea kwa jina la Yesu. Usiseme sina cha kufanya, kwa sababu hatutaujenga ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu pia unataka hela. Tunahitaji mkutano mwezi wa 9 wa kulipua moto hapa. Huo mkutano tunahitaji bajeti tugharamie. Kwa kila mmoja, mwenye 100 yake, mwenye 10,000 yake, mwenye laki yake, wote tukutane kwenye nyumba ya Bwana. Tulipopandwa kwenye nyumba ya Bwana, halafu tueneze wokovu kwa mataifa. Haleluya! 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 Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wamenielewa hata kidogo? Kuna mahali Mungu anataka tuende, lakini lazima tukubali kuinuka. Yule mwenzetu alikuwa mvivu, hakuwa mwaminifu kwa bwana wake. Yeye alifikiri ni uaminifu kuficha talanta, kuitunza. Wewe unafikiri ni uaminifu kukaa bila kutumika. Mimi kusimama pale mbele, lakini mimi mbona nimekaa kila siku kanisani? Lazima ukubali kusema na mimi ni nini Bwana anaweza kusimama kufanya. Okay, wanasema kuchangia ujenzi, sina mfuko, sina sime, lakini tunaweza kukaa watatu, nikawachagua wenzangu wa saizi yangu watatu, eti tuchangiane mfuko. Jamani, na sisi tumetoa mfuko. Yaani jengo limeanza tangu msingi mpaka linamalizika, huna hata 100. Umepandwa katika nyumba ya Bwana. Unataka malaika wa Bwana akuhudumie. Sijasema mlete nyumbani kwangu, wala sina mpango, na mimi mwenyewe nafanya kazi. Haleluya. Lakini nataka tutoke kwenye kifungo cha umasikini ambacho tumejifungia. Tunasema hii ninatunza, sitaki kuitumia, maana Bwana anadai pasipo kupanda. Nataka nikwambie Bwana ana kila kitu, ila anaujaribu moyo wako. Anajaribu nafsi yako kama kweli inampenda Bwana. Ndio maana anakusemesha, anakusemesha. Achana na matangazo. Kama umeokoka kweli, Bwana anakusemesha. Asubuhi ya leo natamani kuona watu wanaosema niko tayari kusemeshwa na Bwana na nikatende, ili nitoke kwenye hii hali. Bwana anipe mamlaka juu ya miji kadhaa kwenye hii nchi. Simama kwa miguu yako. Huwezi kupata heshima ya Mungu kama haujakubali kutumia talanta aliyokupa. Lakini sio tu heshima, anatuahidi na ulinzi. Anasema ukasome kwa muda wako Kutoka sura ya 23 anzia mstari wa 20 mpaka wa 28, ukasome nyumbani. Kutoka 23 mstari wa 20 mpaka 28. Anasema haya ni mambo muhimu aliyoyaahidi kwa watu wanaompenda. Ya kwanza ni kumheshimu, kama tulivyoona. Mtu akinitumikia na anifuate, Baba atamheshimu. Lakini jambo la pili anasema anakuahidi ulinzi, atakupigania, atawafanya waliokuwa wanakufuata adui zako. Biblia imetumia lugha ngumu, inasema watageuza maungo yao. Kugeuza maungo yao manake badala ya kukutazama watafanya hivi, wanakuonyesha maungo yao huku wakitimua mbio, kwa sababu Bwana amewafadhaisha kwamba hamwezi kupigana na huyu, ni mtumishi wangu. Hamwezi kunyanyasa maisha yake, huyu ni mtumishi wangu. Hamwezi kudhulumu maisha yake, huyu ni mtumishi wangu. Anafanya nini? Amefyeka pale, amechangia hiki, amejenga pale, ameimba, anahesabu ulivyofanya mbele zake. Ndipo utetezi wa Mungu unatokea. Anasema atakulinda na mabaya yote. Wangapi wanataka kulindwa na mabaya yote? Ukiona Biblia imesema manake mabaya yapo. Hata kama we hutaki, yenyewe yapo, yatakufuata tu. Lakini kwa sababu umeamua kumtumikia Mungu, oh, iko ahadi ya jambo muhimu sana ya kwamba atakulinda na mabaya yote.
Lakini si hivyo tu, katika Isaya 54 mstari wa 17 anasema huu ndio urithi wa watumishi wangu, ya kwamba kila silaha inayoinuka juu yao haitafanikiwa. Hajasema ni ahadi ya washirika, amesema hii ndio ahadi ya urithi kwa watumishi wangu. Nimekuja kuinua moyo wako ukae kitumishi. Kaa kama mtumishi wa Bwana popote ulipo, ili uyafaidi mema ya Mungu, ili ufaidi aliyotuahidi ya kwamba atatulinda na mabaya yote, atatutunza, atakuheshimu, atakuponya na magonjwa yako yote. Ndivyo alivyosema katika Kutoka 25 ukienda kusoma hili. Atatuponya na magonjwa yote. Najua Bwana ameshatuhudumia sana asubuhi, lakini sasa nataka tukiri utumishi mbele za Bwana. Wangapi wako tayari kuingia kwenye ukiri huu? Roho Mtakatifu.